Good people, karibuni sana. Guys, it's another day that the Lord have given to us. Let's rejoice and be glad in it. Guys, kukua uhai, it's not a joke. To be in a good healthy, it's not a joke. Yeah, and guys, I'm here to give you this sad, sad story about the Nakuru family yenye na trend sana hapa kwa mtandao. This family inatoka mahali kunaitwa Kiririkaini Village, Nyota Ward, Kuresoi North constituency. Yeah, that is in Nakuru, guys. Yeah, so this family saizi ina trend sana hapa kwa mtandao cause wali plan wa travel all the way from Nakuru to Mombasa to have their Easter holiday and to celebrate, and it was a family gathering. Kwa hivyo watu wenye walikuwa pale walikuwa familia and wali plan wa kuja Mombasa as a lot of Kenyans do. Mombasa, guys, ukiwa Kenya, I think watu wengi saizi wakaulizwa the first thing mtu mahali anatakanga kutravel, isipokuwa wao watu wenye wametoka Mombasa, you know, watu wengi wanasemanga, the first destination I think a lot of Kenya would want to travel, it's Mombasa. So this family wali plan na wakaamua to travel and go to Mombasa to have a nice time, wafurahie, waoge na maji ya chumvi and have that fun. So on their way to Nakuru, on their way back to Nakuru, kukaoccur this accident yenye ili happen along Mombasa Road highway, and in this accident, it was so so sad to see that hii familia iliacha six members of the family kama wamekufa on the spot, six members of the family on the spot, and wakiwemo one man, and huu mwanaume he's 61 years old, yani ni mzee, and kulikuwa na bibi ya bradhake na yeye akakufa, watoto wake wawili, na pia kukakufa pia watoto wengine wawili, and they were six wenye walikufa on the spot. But guys, the sad sad news in this morning ni ati kuna mtoto pia mwingine mmoja ameweza pia kufariki. I'm sorry guys, I was interrupted, but acheni tuendelee. So guys, nilikuwa nawaambia kuna mtoto mmoja pia alikuwa hospitali. Wenye walikuwa hospitali walikuwa watu sita wenye walikuwa kwa hiyo ajali wakatoka with injuries walikuwa sita. So kuna mtoto mmoja amekufa, na saa hizi sasa watu wenye wamebaki hosi wamebaki watu watano. So the death rate imefika seven. Guys, it's very very sad. Yani, let me tell you guys, hakuna kitu najua inakuanga uchungu kwa hii dunia kama kifo. Mm? Death. It's the most most painful thing in this world. And then usisahau hii si ati ni kifo moja. Uniambie yani kufikiria like sasa mmesikia huyu reverend walikuwa na bibi ya brother yake. So huyo brother yake sasa ametupa bibi, ametupa watoto wake wawili, atago atago. Mm? So guys, let me tell you, it's so sad, it's very very painful. Huyo sasa amepoteza brother, amepoteza bibi yake, amepoteza watoto wake wawili, amepoteza, it's painful, it's painful. Guys, acheni niwaambie, sometimes ni poa kuambianga Mungu asanti. Kama wewe umeamka unaangalia tu hivi kwa familia yako, unaona hata hakuna kaburi. Unajua watu wengine wanachukulianga tu mambo for granted. Yani wewe unaonanga tu zile mashida zenye uko nazo na hakuna kitu ingine unaonanga. Huonangi venye Mungu amekubariki. Ati unaamka tu hivi unaona kwenu hakuna kaburi ya mtu. Mm? Mamako ako, baba yako ako, sister zako wapo, mm? Shosho yako ako, guka yako wapo.
Hakuna kaburi kwa boma yenu. Hujawahi feel that pain. Unajua wewe hujawahi lose mtu, huwezi understand the pain. Huh? So there is this, yani unaambia Mungu asanti. Na kama hata umepoteza mtu, like mimi nilipoteza mamangu, and let me tell you guys, mi kupoteza mamangu nilikuwa, I was in form 4, and it was the most painful painful thing yani niwahi sikia kwa hii maisha. Ilikuwa painful. But saizi kuona the far God have taken to us, venye yani tumekaa, sistangu are there, I have brothers, niko na mtoto wangu, I have a reason to kuambia Mungu asanti, asanti kwa to be there for us. Even I say God thank you kwa ile aliniheal, because let me tell you guys, yani hiyo ilikuwa kidonda na ilikuwa kubwa sana, and it was not just for one year or 2 years, yani ni kidonda, yani nilikaa nayo for long. Ati saa hizi naweza kaa hapa niongee about mamangu na siwezi hata mwaga machozi. Hata guys, sasa ndio nawaambia, to lose a loved one, it's so painful. Na tena si mtu mmoja, si watu wawili, si watu watatu. Alafu pia kuna hii kitu ingine tunaonanga ni kama it's a must. Yaani we umeamka vizuri, umejitayarisha, unatoka unaenda kazi, unatoka unaenda party, unatoka unaenda shughuli zako na unarudi ukiwa hai. Hata kama umeenda na kitu yenye ulikuwa umeenda kutafuta hujapata, you have another chance to go and look for what ulikuwa umeenda kuangalia. Yaani tunaona tu ni kama kitu ya kawaida. Si kitu ya kawaida. Guys, wenye mmekuwa kwa life yangu sana, mnajua like mimi nilikuwa nafanya kazi Gulf, nilikuwa nafanya kazi Iraq. And let me tell you guys, most of the time kuna sisi huwa tuna una travel, unatoka nyumbani, maybe unaenda kule Uarabuni, unafanya kazi, at the end of the time unarudi nyumbani na una kitu. Yani una feel so so frustrated mpaka unashikwa na depression. Watu wengine pia wanajiua, wengine yani wanaona like life yani imefika mwisho. Acha nikuambie, hata kuenda na kurudi, it's a miracle. It's a miracle. Na watu wengi tena, kuna wale watu wenye wanasemanga like kuenda Uarabuni ni kurisk life yako, mi siwezi enda. Hiyo familia walikuwa wametoka nyumbani, walikuwa wameenda just to celebrate. Ha? Hawa ni watu wenye walikaa chini, wakajitayarisha, wakaweka pesa, to have a trip from all the way from Nakuru to Mombasa. Yani hiyo si ati ni kitu kidogo. Hii ni familia, let me tell you, saizi I think to travel from all the way from Nakuru to Mombasa lazima ukuwe umejipanga. Like hiyo ni familia ilikuwa kubwa, so lazima wangekuwa wamejipanga na a lot of money. Kwa hivyo yani ni ile ni kitu walikaa wanajiprepare, wana prepare now and then, na hawakuwa wanajua wana prepare for their death, they are preparing for their last moment. So walijiprepare tu vizuri, waende waka have fun, waende wafurahie, but hawakujua kitu yenye what they were preparing of. So guys, don't fear to risk this life. Watu wengine even wana we uko pale unasema na hii life hapa naenda na risk. Sometimes it's good to take a risk, kama si kwa vitu mbaya like drugs and whatever, kama maybe ni kazi or maybe ni kitu yenye unaona ita change your life, take it, take a risk, because in this life you never know. Hata unaweza amka like hapa saizi nimekaa kwa kitanda, naweza toka tu hapa kwa kitanda na nianguke hapa chini na nikufe. So don't fear to take a risk. Hii familia, they were coming to Mombasa just to have fun. Ha? Hawakuwa wanajua hata watakufia kwa road accident, hawakubebwa na maji, Hakukukuja mawimbi zikawabeba, but walikuwa washakuja washafurahia and walikuwa wanarudi nyumbani waende wakameet their family. But hata hiyo ilikuwa risk, wao wenyewe hawakujua, 'cause kama hata wangejua hawange travel.
So guys, acheni tukuange tunashukuru Mungu for what he have given to us. Najua maybe hata kuna mtu maybe mwingine pale wa familia alikuwa anasema oh, yani maybe alifeel vibaya haku travel or maybe hakuweza to raise the money to travel. Maybe alikuwa anasikia vibaya but hakuwa anajua kitu yenye Mungu pia anamuepusha nayo. So in each and every situation, acheni tukumbukange to thank God. Na pia kwa watu wenye wamekufa, au nasemanga wenye wamekufa wanakuanga wameondolewa mzigo, ile fikra, kila kitu yani imeisha. So it's good pia to have that good connection with your God. Cause guys, mi nasemanga huwa tunaambiwa there is another life after hii life ya hapa duniani, kuna life ingine. Sasa ukikufa unaanza life ingine, of which hakuna mtu tunasemanga awai kufa na akarudi sasa akatuambia kuna life ingine. Yeah, but we have to believe in that. Kitu yenye mzuri kwa hii dunia ni kukaa vizuri na watu, kuambia Mungu asanti and to do good deeds, kufanya mambo mazuri, ndio at least hata ile siku yenye utakufa, because tumesema in this you can die anytime, anytime. So kitu poa ni kukua tu na ile roho poa, kusaidia watu and si kutukanana kila wakati, to have a good relationship with people, ndio hata ile siku wewe utakufa, Mungu pia atakuwa pale na ata maybe kama ni kujajiwa, you'll be there to judge. Maybe tuseme ni kama tu vyenye judge huwa anakaa pale anajaribu kuangalia huyu mtu, hata kama ni judgment nimpatie aje. Mm? Sasa maybe in that life kama maybe tutajajiwa na zile deeds zenye tulikuwa tunafanya huku duniani, fanya mambo mazuri ndio at least utapatikana you are in a good side or in a good position. This life, aki guys, but it's sad to lose loved ones, yani watu kama hao wote. Mimi vitu zingine yani nasikianga, yani huwa zinanistua, but I thank God cause yeye anajua ako na sababu, ako na sababu ya kitu yenye ili happen for that family, na let us wish them all the best. Mungu awasaidie in this painful, painful moment for them. Mungu awasaidie, awa comfort. Si wenyewe hatuwezi. Mm? Tunajua it's painful but we don't feel it. We don't feel it. Mm? Watu wenye wamekufa ndio wana feel. Yeah, so guys, kuwe na wakati mwema and I love you so much. Kindly subscribe to this channel, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Acheni tuendelee kuelimishana, to encourage each other, and to have good time together. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Much love.